Bana, mambo vipi kaka?
Ase ni poa kabisa ndugu yangu.
Poa kabisa.
Namshukuru Mungu.
Siku ya leo unajua tumebarikiwa kama ambavyo tulibarikiwa kwa mara ya kwanza. Unajua wewe ndio mtu ambaye ulitufungulia episode ya kwanza ya hii season ya kwanza ya INSTAVIEW, na nathubutu kusema kabisa kwamba ulichokifanya kwenye episode ya kwanza kimekuwa ni, naweza nikasema ni daraja la watu ambao wanafuata kuweza kufanya poa zaidi, kwa sababu ilikuwa ni kama reference.
Yeah.
Naangalia mtu wa kwanza alianza amefanya unoma sana, kwa hiyo inabidi na mimi nikija nikifanya inabidi nifanye poa kuliko yule mtu ambaye amefanya wa kwanza. Kwa hiyo ulikuwa ni baraka njema sana. I say, unajisikiaje tena leo kualikwa kuwa mtu wa mwisho kufunga kama ambavyo ulikuwa wa kwanza kufungua, leo umekuwa wa mwisho kufunga season ya kwanza?
Nashukuru sana ase. Kwa mimi ndo kama Alpha na Omega, au sio?
Yes, yeah. Exactly.
Bwana, nashukuru sana. Ni blessing sana kujumuika tena na Wanadeni App kwa mara nyingine.
Yeah. Yes.
Tulifungua na ndo tunafunga hii season 1. Kwa hiyo nashukuru sana kuwepo hapa na nafurahi sana kuwepo hapa kwa mara nyingine.
Nashukuru sana. E bana, kama hujui, hii ni INSTAVIEW na hii ni episode ya 9 na ndio episode ya mwisho kabisa kwenye season ya kwanza ya INSTAVIEW. Kama kawaida, INSTAVIEW inaitwa kwako kwa udhamini wa application ya Deni, application ambayo inamsaidia mfanyabiashara kuweza kufanya biashara na wateja ambao wanataka kulipia baada ya kupokea mzigo. E bana, application ya Deni inapatikana PLAYSTORE na APPSTORE. Kimbia sasa hivi, nenda ka download, install, jisajili, uanze kutumia application ya Deni. Kama kawaida pia tunakuaga na rafiki yetu Sokonoga ambaye ndo anadhamini production equipment zote ambazo tuko nazo hapa. Unaweza ukafuata pia Instagram wanapatikana kama Sokonoga, location yao kabisa ni Mlimani City. E bana, karibu sana Coach Rusagira.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Siku ya leo bana, nataka tuzungumze kitu tofauti na ambacho tulikifanya kwa mara ya kwanza. Unakumbuka kwenye episode ya kwanza tulifanya ilikuwa ni influencer marketing, ndo tulijikita sana kwenye eneo hilo. Leo nataka tuongelee kitu tofauti, positioning.
Okay.
Tumekuwa tukisikia watu wanaongea kwamba inabidi ujiposition, inabidi ujiposition, lakini sina uhakika kama watu wengi wanaelewa maana ya positioning. Nataka uambie kwa lugha rahisi kabisa, positioning ina maana gani?
Okay, kwanza ni vizuri kwamba ume come up na hii topic kwa sababu moja kati ya kitu ambacho huwa nakumbana nacho kama changamoto ya watu wengi sasa ninapokuwa nawafanyia consultation pale ofisini, huwa napenda kumuuliza mtu swali moja kwamba kwa nini watu wakuchague wewe na sio mtu mwingine?
Yeah. Okay.
Yes, unauza nguo za Uturuki, lakini wauza nguo za Uturuki ni wengi. Kwa nini mtu aje kwako na sio kwingine?
Yeah.
90% tuseme mpaka 95 ya watu huwa hawalijibu hili swali vizuri.
Okay.
Maana yake ni kwamba hawajui maana ya positioning.
Okay.
Umeona? Kwa sasa nadhani ndo hili linakuja kujibu nini maana ya positioning.
Yeah. Yeah.
Position kwa maana rahisi kabisa ndo inakwenda kujibu hili swali kwamba kwa nini watu wakuchague wewe na sio mtu mwingine?
Yeah.
Unajitofautisha vipi na watu wengine waliopo sokoni katika kile kitu ambacho unakifanya? Umeona? Sijui kama hapo nimejibu. Yaani najaribu kuelezea kwa maana rahisi kabisa kwamba yes, wote mnafanya biashara moja, lakini wewe umejitofautishaje?
Yeah. Sure.
Umeona? Kwa hapa tutakuja kuangalia watu wengi huwa wanafikiria ni issue za bei tu, issue za quality na nini, lakini what if wote mnauza vitu vya quality ile ile na tofauti ya bei labda ni kidogo, 500, 1000, ambao si rahisi sana mtu kuiconsider.
Okay. Yeah. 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 Okay. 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 Unahisi positioning inafanana na branding, na kama ina tofauti, utofauti wake ni upi?
Position na branding hazifanani, japokuwa zina relate, sijui kwa Kiswahili chake ndasemaje, zinahusiana lakini hazifanani.
Okay. Kuhusiana. Yeah. Yeah.
Branding kwa maana rahisi kabisa, wengine wanasema ni ile namna watu wanavyo feel kuhusiana na wewe, jinsi watu wanavyojisikia kuhusiana na wewe.
Yeah.
Lakini branding inagusa maeneo mengi. Branding inagusa Tukianzia kwenye hizi visual identity, kwenye logo, sijui rangi zako.
Yeah.
Ndio maana ukifikiria kuhusiana na Coca-Cola utafikiria nyeusi, nyekundu na nyeupe.
Yeah.
Kwa hiyo branding inagusa hapo, lakini pia inagusa kwenye hizo sehemu za emotions. Sasa mtu akifikiria ile kitu chako anapata hisia gani?
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi ukifikiria kuhusiana na KFC lazima utaanza kuwaza zile kuku zao, umeona jinsi ambavyo zinakuwa ile crunchy taste, umeona, kwa ile feeling pia.
Yeah, sure, sure. Yeah. Okay.
Lakini sasa hapo tumekuangalia wewe peke yako. Yaani kama ni wewe Mr. Akilikubwa, tumekuangalia wewe kama wewe.
Yeah.
Ila position inakuja pale ambapo tunakuangalia wewe dhidi ya washindani wako.
Ya watu wengine. Okay. So kinachokutofautisha wewe na washindani wako mnaofanya kitu kinachofanana.
Yes.
Okay. Kwao ni kamchakato.
Ya, ni mchakato kiasi.
Okay, so muda gani mtu ambaye umeanzisha jambo lako, ni muda gani anapaswa kuanza kufikiria kujiposition? Ni wakati anapoanza moja kwa moja anapoanza jambo lake, au kuna muda ukifika inabidi aanze kufikiria kujiposition?
Okay, kimsingi kitu ambacho natakiwa kianze ni branding.
Okay.
Kwa sababu branding ile ni kama identity yako, si ndio?
Yeah.
Inabidi tuanze tukujue wewe ni nani, what do you stand for, yani wewe values zako ni zipi, umeona?
Yeah. Yeah. Okay.
Tukujue wewe, tujue wewe unasimamia vitu gani. Baada ya hapo sasa ndo unaweza ukaanza kujiposition. Na kujiposition tunaangalia kwamba nadhani naweza nikaelezea kwa mbele katika hatua za kujiposition ili watu waelewe zaidi.
Okay. Yeah.
Lakini cha msingi ni tunaangalia soko, soko linataka nini, soko lina watu gani, na mimi nitaingia na sera gani katika soko.
Sure. Okay. Okay.
Yes.
So hebu tuende moja kwa moja kwenye hizo hatua ambazo mtu anaweza akazifuata anapoanza kujiposition. Ni hatua gani anapaswa kuzipitia?
Okay. Cha kwanza kabisa ambacho natakiwa ukijue wakati unajiposition, inabidi kwanza ujue wateja ambao unawalenga.
Okay.
Hiyo ni namba moja. Wateja ambao unawalenga ni wateja wa aina gani? Hii pia naona ni changamoto ya watu wengi sana, kwa sababu mimi na interact direct na wafanyabiashara, najua kabisa hii ni changamoto ya watu wengi.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa mfano, unakuta mtu anauza quality products, anauza na lonya kwa wakati mmoja. There's no way ukafanya biashara, kwa sababu tayari wewe hujajua ni deal na wateja wa aina gani.
Okay.
Ni deal na premium clients peke yake ama ni deal na wateja wale ya chini peke yake.
Okay.
There's no way wakawa wote kwa pamoja.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo cha kwanza inaanza katika kujua wateja wako ni wa aina gani. Lakini cha pili ni lazima ujue soko linataka nini kwa wakati huo.
Okay.
Cha tatu ni lazima ujue kuna washindani gani katika hilo soko. Yaani sasa uwachambue wale washindani. Kwa sababu katika marketing kuna kitu kinaitwa competitor analysis. Kwenye competitor analysis utaangalia mazuri, zile strength, mazuri ya washindani wako.
Okay.
Lakini pia utaangalia madhaifu ya washindani wako. Lakini pia utaangalia sasa opportunity, fursa ambazo wewe unaweza ukaingia nazo sokoni. Kwa hivi vitu vyote vitakusaidia wewe kuja na mkakati ambao utakutofautisha wewe na wale wengine wote, kwa sababu umeshajua mazuri yao ni yepi, madhaifu yao ni yepi.
Okay.
Kwa hiyo kwenye mazuri yao wewe unaboresha, unaongezea.
Yeah.
Kwenye madhaifu yao wewe unatengeneza sasa pale strength zako.
Okay.
Kwa hiyo wewe unapokuja kuingia sokoni unaingia kitofauti kabisa.
Sure.
Umeona?
Tumeona hapo umeelezea vizuri sana. Kwa maana hiyo ni kwamba kuna haja kubwa ya mtu kuweza kuiposition bidhaa au huduma yake dhidi ya hawa washindani.
Yes.
So unahisi kuna kitu kingine ambacho anaweza kukifuata tofauti na hivyo ambavyo umevielezea mwanzo?
Nadhani basics ni hizo, kwa sababu mtu akishajua wateja wake ni watu gani, wanahitaji nini kutoka kwake na wanahitaji kutatua changamoto gani kutokana na ile bidhaa anayouza, ye mwenyewe atajua namna gani anaweza akazungumza nao lugha moja.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kingine cha ziada, ni basics hizo hizo.
Okay.
Akifata misingi hiyo ataweza kuiposition bidhaa ama huduma yake Kwa namna ambayo itamletea matokeo.
Sawa sawa. Okay, kwa hiyo thamani ya mtu, huduma au bidhaa ina uwiano kabisa na namna ambavyo amejiposition, si ndio?
Kabisa.
So kwa namna gani sasa mtu anaweza kufanya hivyo? Hakikisha kwamba uwiano wa thamani yake ya huduma au bidhaa anayoitoa inakuwa ni sawa na namna ambavyo amejiposition.
Okay. Kwanza kabisa nadhani nilisema mwanzo. Ukishajua wewe wateja wako ambao unawalenga ni watu gani, itakusaidia katika kujiposition. Maana yake ukishajua kwamba mimi nalenga wateja fulani wenye maisha ya juu, hata bei zako ambazo utakuwa umezipanga lazima ziwe juu. Naweza nikajitolea mfano mimi mwenyewe. Mimi nafanya kazi na corporates. Tunaianza hiyo upya. Mimi nafanya kazi na corporates, maanake nafanya kazi na makampuni pamoja na taasisi sasa hivi. Kwa hiyo hata gharama zangu ni lazima ziwe juu ukilinganisha na kama ningekuwa nafanya kazi na watu binafsi au wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo vivyo hivyo kwa mtu yoyote yule, awe anauza bidhaa ama awe anauza huduma, ukijiposition hakikisha una charge kwa namna ambayo una charge kulingana na aina ya wateja ambao wewe umechagua kudili nao.
Okay. Hapa kuna swali moja la kizushi nimelipata. Utalijibu au unaweza ukasema hutaki kulijibu. It's okay, sawa. Kuact. Kuna watu wana act. Sawa. Nadhani wanahisi au wanaamini ndio wanajiposition. Unakuta mtu ana act life fulani kwenye mtandao ili kuweza kuwavutia watu fulani, anaamini yeye hivyo. Sasa nataka nifahamu wewe pia, unahisi kuact hivyo kunamsaidia kuweza kujiposition au anapaswa kufanya namna gani?
Okay. Kuna msemo mmoja wanasema fake it until you make it. Sitaki kusema kwamba ni valid ama sio valid huo msemo. Kila mtu ataamua akae upande gani. Lakini ninachotaka kusema kwamba unavyojiweka ndo namna ya watu ambao unawa attract kwenye biashara yako, kwenye maisha yako. Namna ambavyo wewe unajiweka. Kama ukiamua wewe, tuseme wewe ni business coach, alafu unavaa labda zile suruali zetu crazy jeans nini, kwa sidhani kama uta attract mtu yoyote ambaye ni corporate akaja akakulipa wewe milioni 5, 10, labda ufanye consultation kwenye kampuni yake au nini. Kwa hiyo muda mwingine sisemi kwamba uact, sisemi kwamba ufake maisha, lakini jiweke kwa namna ambavyo unataka wateja wako walengwa wakupokee.
Okay.
Yeah, nadhani naweza kwa maneno kidogo na rahisi naweza nikasema hivyo. Sijasema u fake life, sijasema uact, lakini jiweke katika namna ambayo wateja ambao unawalenga watakupokea na wataridhika na ile huduma pamoja na bei ambazo una charge.
Okay. Fake it until you make it. Sawa sawa. Bana, mmesikia? Okay. Bana, mimi nakuaga na imani tofauti kidogo. Huwa naamini kitu kimoja kwamba unapokuwa unaenda kufanya kitu unaanza kuvisualize unakotaka kuwa. Sawa. Kisha unaanza kupaishi kabla hata hujapafikia. Umeona kwamba okay, mimi nataka ni deal na corporate. Ndio target yangu. So inabidi uanze kuishi ule corporate kabla haujafikia hiyo level ya kuanza kudili nao. Inakuwa ni rahisi kuweza kufikia. Nadhani mimi tafsiri yangu hiyo ya fake it until you make it inakuwaga hivyo. Na naamini hivyo kwamba kama una vision ya kuweza kudili na watu fulani, basi inabidi uanze kuishi kama wanavyoishi hao watu mapema kabla hata hujaanza kukutana nao. Yeah. Okay. Sasa kila kitu kina namna ya kuweza kupima kwamba unachokifanya ni sahihi au sio sahihi. So huyu mtu ameanza safari ya kujiposition, anatakiwa aweke indicator gani au anaweza akapima vipi kile anachokifanya?
Okay. Kujiposition, Tunavyofanya branding ama tunavyojiposition, hatujiposition wala hatujibrand kwa sababu yetu. Tunajibrand na kujiposition kwa ajili ya wateja ambao wanatuangalia ama kwa ajili ya wateja ambao tunawalenga. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, ili ujue matokeo ya kile kitu ya position ambayo umeifanya kama imefanya kazi au la, ni lazima utawasikiliza wateja wako. Mimi mtu yoyote akija ofisini kwangu kwa ajili ya consultation, baada ya session nzima huwa namuuliza kwa nini umenichagua mimi na sio watu wengine. Kwa sababu digital strategist wapo wengi. Lakini kwa nini umekuja kwangu? Kwa ataniambia 1, 2, 3. Ambao sasa nitachukua yale mazuri nitaendelea kuyaboresha zaidi. Umeona? Kwa hiyo kwa kujibu swali lako kwamba mtu inatakiwa ajue wateja sasa, wale ambao walikuwa wanawalenga, wanamchukulia vipi, wanampasivu vipi ukilinganisha na watu wengine ambao wapo sokoni. Kwa hiyo kama wewe labda unauza simu, wauza simu ni wengi. Kuna zile story, yule anauzaga simu original, huyu anauzaga simu feki, lakini huenda hata wewe ambaye inasemekana unauza feki, kumbe nao unauzaga original. Lakini ni kwa jinsi ambavyo wewe umejiweka na kujiposition. Kama unauza nguo za Uturuki, wanaouza nguo za Uturuki ni wengi. Lakini kwa nini huyu peke yake ndo asemekane anauzaga nguo quality na sio wewe? Kwa hiyo utapima kutokana na jinsi wateja wanavyokuongelea. Umeona? Lakini pia utapima kutokana na mauzo ambayo unayapata. Unaangalia kwamba kabla sijaanza hii campaign, kabla sijaanza kujiposition kwa namna hii, mwanzo nilikuwa nafunga 10 million kwa mwezi. Sasa hivi naweza nikafunga 15 million kwa mwezi. Kwa hiyo probably hii positioning imeninyanyua kutoka hapa mpaka hapa nilipo sasa hivi. Lakini kingine ambacho unaweza ukafanya, unaweza ukaangalia kwenye marketing kuna kitu tunaita market share. Kwamba katika hili soko labda la wauza nguo, wauza nguo ni wengi. Yaani kwa mfano let's say kwa mfano mrahisi zaidi labda tuangalie kwa hawa wauza chakula. Kwa mfano Shishi. Shishi ana jina kubwa sana, si ndio? Kwa hiyo tukisema tupate tathmini, sio exact number, lakini tupate tathmini labda kwenye soko la chakula, Shishi anaweza akawa na percentage kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo sasa na wewe baada ya kuanza kujiposition, baada ya muda fulani inabidi ujiangalie. Je, Shishi labda alikuwa anamiliki 50% ya soko. Mimi namiliki asilimia ngapi? Umeona? Nikishaanza baada ya kujiposition sasa hivi naweza nikamiliki at least asilimia ngapi? Yaani naweza nikamshtua vipi Shishi kwa sasa hivi? Umeona? Yes, kwa hiyo pia ni njia mojawapo ambayo unaweza ukatumia kuangalia kwamba position ambayo umeifanya imefanya kazi ama haijafanya kazi. Labda na kitu kingine ambacho naweza nikaongezea hapo. Utofauti mwingine mkubwa kati ya branding na positioning ni pale ambapo branding ni kitu fulani ambacho kipo consistent. Yaani hauwezi leo wewe ukaa logo yako ni hii ama rangi za brandi zako ni hizi, kesho uamke ubadilishe. Labda mpaka ambapo itafikia hatua uamue kufanya rebranding ambayo inaweza ikatokea mara moja moja sana. Kwa mfano tunaona Pepsi sasa hivi wamebadilisha logo yao kidogo. Lakini ukifuatilia mara ya mwisho wao kubadilisha logo inaweza ikawa miaka 20 labda iliyopita. Kwa branding ni kitu fulani ambacho ni consistent. Lakini positioning unaweza ukafanya kutokana na demand ya soko, kutokana na trends za kwenye soko wakati huo, wateja wanataka nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo position ni kama kampeni fulani ambayo unaweza ukairun kwa muda fulani na kupima matokeo yake na kuiboresha kadri inavyotakiwa. Yeah.
Okay. So umeona kwamba matokeo unaweza ukayapima kwa kuangalia market share ambayo uko nayo na ambayo ulikuwa nayo kabla hujaanza kujiposition. Si ndio? Okay, sawa. Nataka nijue kila kitu, we ni umekuwa sana kwenye hilo eneo na unafanya vizuri sana kwenye hilo eneo. Nataka nijue common mistake zipi ambazo unaziona au unakutana nazo kwa watu ambao Wanahisi wanajiposition. Ni zipi common mistake kabisa ambazo unasema kwamba okay, huyu mtu anachokifanya anahisi anajiposition lakini anajiua? Ni zipi?
Na okay.
Yeah.
Cha kwanza ni hicho, nadhani nilitolea mfano mwanzo nikasema hauwezekani mtu kauza bidhaa quality na lonya sehemu moja.
Sure.
Kwa hiyo hii kitaalamu tunaita unclear positioning.
Yeah.
Haujui wewe unataka kudili na nani kwa wakati huo.
Sure.
Yaani unataka pesa ya kila mtu.
Okay.
Ambayo kwenye issue ya masoko hiyo ni very wrong. Yaani haiwezekani kila mtu akawa mteja wako hata siku moja.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo wengi wanachokosea ni hapo katika kuwa na unclear vision, unclear position, hawajui wadili na nini kwa wakati fulani.
Okay.
Nadhani hiyo ni changamoto kubwa kwa zaidi ya asilimia 90. Yeah.
Okay. Okay. So kutokuwa na clear vision kuna pelekea mtu kuweza kufeli kwenye kujiposition, si ndio?
Yes.
Okay. Okay, nataka nifahamu pia kitu kingine. Je, huyu mtu anaweza au ni wakati gani ambapo anaweza akafikiria kubadilika namna ambavyo alikuwa anajiposition mwanzo? Ni muda gani?
Muda ambao mtu anatakiwa abadilishe position yake ni pale ambapo anaona jinsi ambavyo nimejiposition sasa hivi, kwanza labda hakuniletei matokeo.
Okay.
Ujue kuna muda unaweza kuwa ulikuwa unafanya kitu fulani kwa muda fulani kinaleta matokeo, lakini ikafikia wakati fulani kikaacha kuleta matokeo.
Okay.
Kwa hapo sasa inatakiwa ufanye assessment. Hakijaniletea matokeo kwa sababu moja, mbili, tatu. Kwa sasa hapo inabidi ubadilishe positioning.
Okay.
Lakini pia mtu atabadilisha positioning kutokana na mahitaji ya kimasoko. Umeona? Kwa mfano kipindi cha zamani na hata sasa hivi, lakini ilikuwa zamani sana, ilikuwa ukileta nguo za Uturuki, nguo sijui za wapi, za Italy, za nini, watu watazishambulia.
Sure.
Yaani iwe isiwe, hata usipotumia nguvu nyingi. Lakini kutokana na ukuaji wa uelewa wa watu, watu kujua quality ya material, hata China wana quality nzuri, wana quality zote mbaya na nzuri. Kwa mtu anaweza kanunua kitu cha sehemu yoyote ili mradi tu amejihakikishia kina quality. Kwa hiyo pia mahitaji ya masoko kama ambavyo nimekuambia.
Okay. Swali lingine la kizushi.
Ehe.
Maswali yangu ya kizushi bana yanakuwaga ni yanamruhusu mtu kuweza kuyajibu au kutokuyajibu. Sawa, ndio maana napenda kuyaita maswali ya kizushi.
Okay.
Wewe umewahi kujiposition alafu ukabadilika namna ambavyo ulikuwa umejiposition mwanzo?
Yeah, nishawahi. Actually kipindi naanza safari yangu ya digital,
Yeah. Yeah.
nilifanya makosa ambayo hata hivi ninavyokuelezea, maanake nakuelezea kwa kitu ambacho na mimi mwenyewe nilikipitia nikakifanyia maboresho na kimeniletea matokeo.
Okay.
Lakini pia clients ambao nafanya nao kazi pia niliwakuta katika hali fulani nikawabadilisha katika hali fulani.
Yeah.
Kwa ni kitu ambayo inatokea kwa kila mtu. Mimi mwanzo kipindi naanza, of course nilikuwa na deal na kila mtu.
Okay.
Nilikuwa na deal na kila mtu, na pia kwa wakati ule nilikuwa na sababu zangu. Kwa ajili tu ya pengine kujiimarisha kiuchumi, pengine kujulikana sokoni na vitu kama hivyo. Kwa sababu kuna muda inabidi ufanye kazi nyingi sana ili ujulikane na watu.
Yeah. Yeah. Sure.
Lakini ilifikia hatua nikaona nope, sasa hivi inabidi ni deal na makampuni na taasisi pekee.
Okay.
Bas, kwa hiyo sasa hivi nimejiposition kama digital strategist wa makampuni na taasisi.
Okay.
Kwa hiyo hawa wafanyabiashara wadogo simaanishi kwamba
Okay. Wanakusikia hapo.
mtanisamee, lakini kila mtu anakuwa na level zake za ukuaji na jinsi ambavyo anaamua kujiposition kwa sababu zake binafsi, lakini pia kutokana na malengo ambayo amejiwekea.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Yes.
Okay. Vyema sana. Nadhani ni kitu kizuri sana mtu kuweza kuelewa na kuweza kuamua kwamba okay, nilikuwa nafanya hivi lakini nilikuwa nakosea, hebu nibadilike nifanye hivi. Safi sana bana. Hii show inadhaminiwa na application ya Deni ambayo inamsaidia mfanyabiashara anayepata wateja wanaotaka kulipia baada ya kupokea. Na hivi karibuni tunaenda kuzindua maboresho ya application ambapo sasa hivi wateja pia wanaanza kuitumia application.
Okay.
Maana yake kwamba wateja wanaanza kuitumia application either kutafuta wafanyabiashara ambao wamekuwa verified kwamba huyu ni mfanyabiashara, application inamtambua kama ni mfanyabiashara kweli, watakuwa na zile verification badge.
Okay. Wow.
Sawa. Alafu pia huyu mteja anaweza akaitumia application ya Deni kuweza kulipia kiwango fulani cha pesa kwenye ule mzigo ambao ameagiza kutoka kwa mfanyabiashara fulani.
Okay.
Nataka kwanza nisikie wewe kwenye haya maboresho mapya ambayo tumeongeza unaongeleaje?
Nafikiri moja kati ya kitu kizuri ambacho utakuwa umekifanya, simaanishi kwamba vitu vingine ambavyo umevifanya sio vizuri, lakini hii tunasema ni hatua nzuri sana kwa Deni App, lakini pia katika ulimwengu wa wafanyabiashara, kwa sababu kuna kitu kibaya kama kumpa power mfanyabiashara peke yake.
Yeah. Okay. Yeah, sure.
Inakuwa inamnyima mteja ile kupata option za kufanya.
Okay.
Lakini kama mteja yeye mwenyewe anaweza akajiridhisha na akaridhia kabisa mfanyabiashara fulani yupo verified na nimemwamini na ninalipia kupitia Deni App, nafikiri kwanza itaongezea biashara wafanyabiashara, kwa sababu wateja watakuna, naamini kuna wateja wengi sana wapo mikoani wanatamani kuagiza bidhaa kutoka Dar, lakini wanashindwa kutokana na issues za uaminifu.
Sure. Yeah. Sure.
Lakini kama yeye mwenyewe anaweza akaingia kwenye application akajithibitishia kwamba huyu mfanyabiashara yupo verified na mzigo wangu unaweza ukafika salama, nafikiri ni kitu kizuri sana brother.
Yeah. Yeah, naamini pia hivyo, na ndio maana tulijaribu kuweza kuangalia namna ambavyo tunaweza tukasaidia, yani tukakaa kwenye sehemu zote mbili, kwamba mfanyabiashara aweze kuwa safe, lakini pia mteja naye aweze kuwa safe. Umeona? Yeah. Kwa hiyo bana, wafanyabiashara, nadhani hakuna haja sana ya kuweza kuwaambia kwamba hiki kitu ambacho tunawaambia hapa ni kitu cha muhimu sana. Nyinyi wenyewe mmesikia. Coach amesema hapo umuhimu wa hiki ambacho kimeenda kukifanya, maboresho hayo mapya yatakuwepo hivi karibuni. Huu mwezi hauishi, mtaweza kuona maboresho kwenye application zenu. Kwa mfanyabiashara ambaye bado haja download application ya Deni, na kusihi au na kushauri tena, hakikisha una download application ya Deni, kwa sababu usije ukashangaa unakutana na mteja wako anakwambia, mbona nimekutafuta kwenye application ya Deni sikuoni. Wewe kweli ni mfanyabiashara? Rahisi inakuwaje bwana Coach Rusagira?
Na
Mteja anaingia kwenye application alafu anamtafuta mfanyabiashara fulani hamuoni.
nafikiri kitu pekee ambacho naweza nikawaambia wafanyabiashara kama mnanisikiliza, watumie Deni App, kwa sababu unaona sasa hivi ambavyo mimi nikiingia Alibaba nikihitaji kuagiza chochote, nitaingia nitaangalia wale wafanyabiashara ambao wapo verified, na ndio kitu ambacho kinakuja kutokea huku, kwamba nguvu ipo kwetu sisi wateja sasa hivi, sio kwa mfanyabiashara.
Sure. Yeah. Yeah. Sure. Sure. Yeah.
Na uzuri ni kwamba kupitia Deni App kila kitu kinakuwa salama. Wewe bidhaa yako inakuwa salama na pesa za mteja zinakuwa ziko salama.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini mtu asitumie Deni App kutuma mizigo yake mikoani?
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni wakati sasa kila mfanyabiashara download Deni App na maisha hayo mazuri zaidi.
Sure. Tunataka tusikie pia kuhusu kwako sofa na huduma ambazo unazitoa. Last time uliniambia kwamba mmejikita sana kwenye taasisi pamoja na makampuni. Ni service gani mpya ambayo tuko nao sasa hivi, au kama tuko nazo zile zile tunaweza tukawakumbusha pia wanaotizama hapo?
Well, hatuna service mpya sana zaidi, tumeboresha sehemu fulani fulani.
Yeah.
Umeona? Kwa ambao hawakusikiliza ile episode ya kwanza, mimi kama mimi ni digital strategist, nafanya kazi na makampuni pamoja na taasisi, lakini yote anayafanya kupitia excuse me, kupitia kampuni yangu ya Prime Agency, ambapo tunawasaidia makampuni kufanya digital marketing kwa ujumla, ikiwemo social media marketing.
Yeah. Yeah.
Sasa naelezea hapa kwenye social media marketing kwa undani kwa sababu ndo sehemu ambayo Watu wengi wanaifahamu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia kampuni yangu, kwanza tutafanya research katika hiyo biashara yako. Umeona mambo yote niliyoyaongea hapo mwanzo, tutajua market share ikoje, tutajua tuwalenge wateja gani, tutajua tuongee lugha ipi na wateja ili waweze kutuelewa. Kwa hiyo tutafanya hiyo research. Pili, tutaandaa mkakati sasa ambao tutakwenda kuutumia. Umeona, tukishaandaa mkakati ndo tutaanza vitu kama kukuandalia content. Vyote hivyo, kumbuka wewe unakuwa umerelax. Hivyo vitu vyote tunakufanyia sisi. Kwa research, mkakati, tutakuandalia content sisi wenyewe. Hizo content timu yangu itaziedit, itazifanyia mchakato wote mpaka zitakamilika. Timu yangu hiyo hiyo watazipost hizo content kwenye pages zako. Kwa kama una Instagram, una TikTok, una Facebook, wherever. Zote hizo zitakuwa chini ya kampuni yangu. Kwa hiyo tutahandle kila kitu. Yote hayo wewe mfanyabiashara uko umerelax. Kazi yako wewe ni kusubiri kupokea simu za wateja. Kwa kila kitu hadi kukurushia matangazo na kila kitu. Kwa hiyo unakuwa ume outsource ile marketing yako kwetu. Sasa tukija kwenye maboresho, tumeboresha kitu kimoja. Sasa hivi tunaweza tukakupa mtu wetu akawa anakaa pale kwako. Tumegundua kwamba kuna haja ya wateja wetu kujua activity zetu za kila siku. Sio tu ile kutengeneza content mara moja moja na kuziposti, lakini pia wanahitaji kuona activity zetu za kila siku. Kwa hiyo sisi tutakupa mtu wetu atakuwa anakaa pale kwako kwa siku ambazo tutakuwa tumekubaliana, ili aweze kupata content nyingi, aweze kupata matukio mengi zaidi. Na lengo ni kuzidi kuboresha huduma ili wateja wako wazidi kuwa wengi zaidi. Kwa hiyo yeah, that's it. Hayo ndo maboresho makubwa ambayo tumeyafanya.
Actually mimi nimependa maboresho ambayo mmeyafanya na ni mazuri sana kwa sababu kama ambavyo inafahamika ni social media, maana yake mfanyabiashara, taasisi, kampuni inabidi kuweza kuact social kwenye hizi media. Sa huwezi ukaact social kama kila siku utakuwa una create content ambazo hazina uhalisia kwa 100% kwamba sasa hivi kinafanyika kitu fulani kwenye kampuni. So nadhani zile daily activities ni kitu poa sana ambacho umekifanya. Yani bana, mi nafahamu sana, namfahamu Kocha Rusagira na nafahamu pia Prime Agency ambayo ndio anaiongoza yeye. Bana, hawa watu ni watu poa sana, kazi zao zimenyooka kiukweli, na kusihi kama una kampuni yako, taasisi, usiache kuwacheki jamaa Prime Agency, hautojutia bana. Coach, kama kuna jambo lolote la mwisho ili tuweze kufunga hii kitu ambacho tunakifanya sasa hivi hapa.
Nafikiri tukiongea tutamaliza.
Yeah, sure.
Engo ya marketing ina vitu vingi sana vya kufanya. Cha msingi cha kuongezea labda kwa wafanyabiashara wapya. Hii ndo changamoto ambayo nakutana nao sana. Of course naelewa the fact kwamba kila mfanyabiashara anachotaka ni mauzo. Kila mfanyabiashara hicho ndo kitu anataka. Lakini unaweza ukapata mauzo ya leo, baada ya miaka 2 utakuwa wapi? Baada ya miaka 5, 10 utakuwa wapi? Na ndiyo maana ukipita hii barabara ya Sinza leo, piga picha frame zote ambazo unaziona hapo, afu pita baada ya mwaka mmoja. Katika frame 20 utakuta 5 tu ndo zipo pale pale. Mengine utakuta maduka hayapo, yashabadilishwa majina. That means zile biashara zimekufa. Kwa sababu mtu alitarget sales za leo. Hakuangalia miaka 5, 10, 20 mbeleni atakuwaje. Na yote tunarudi hapo hapo kwenye branding na positioning. Bas.
Bana, siku ya leo tulikuwa tunaongelea kuhusu positioning. Sijui kama umepata vitu vya msingi sana. Mi nakumbuka vitu vichache kwamba ili uweze kuhakikisha kwamba una own ile market share, ni muhimu sana kuweza kujiposition.
Anza na branding, positioning baada ya kuanza branding, lakini pia unaruhusiwa kuweza kubadilisha namna ambavyo umejiposition, inategemea tu na namna ambacho unataka, kitu gani unataka kukiachieve kwa muda fulani. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana. Mimi naitwa Mr. Akilikubwa na hii ni INSTAVIEW episode ya 9 na ni episode ya mwisho kwenye hii season ya kwanza. Tujiandae kwa season ya pili, itahusu nini na nini na nini. Tuendelee kukaa kwenye majukwaa yetu ya kidijitali, Instagram account Deni Tanzania kuweza kupata hizo update zote. Hii show inadhaminiwa na application ya Deni, application inayomsaidia mfanyabiashara anayepata wateja wanaotaka kulipia baada ya kupokea mzigo. Lakini pia application hii inapatikana PLAYSTORE pamoja na APPSTORE, bila kuwasahau rafiki zetu Sokonoga ambao wamekuwa wakidhamini production equipment zote ambazo tunazitumia hapa. Unaweza ukawapata Instagram kwa jina Sokonoga, location yao kabisa ni Mlimani City. Until next time, asante sana.